Tunaendelea kuifuatilia ni kuhusiana na Gavana Kawira Mwangaza. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amekanusha mashtaka yote yaliyosababisha wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Meru kupitisha mswada wa kumbandua mamlakani kwa mara ya tatu sasa. Baadhi ya mashtaka hayo ni yakiwemo utumizi mbaya wa rasilimali na mamlaka ni sawa na yale ya mwaka uliopita. Hii leo amefika mbele ya maseneta kujitetea.
Act and Section 12(1) of the Leadership and Integrity Act. 2, use of manual payroll to pay personnel emoluments amounting to Kenya shillings 102.94 million, which is 3.1% of personnel emolument costs, contrary to Section 6.7.6 of the County Financial Accounting and Reporting Manual. 3, employing a bloated workforce of at least 111 personal staff in the office of the governor, thus contributing to an increase in the wage bill by more than Kenya shillings 500 million and an excessive wage bill that is 49% of the annual revenue allocation, far beyond the 35% limit set by Section 25(1)(a) and B of the Public Finance Management County Government Regulations 2015. And 4, paying Kiambi Christus Manyara, a public communication officer in the office of the governor, his full salary and benefits while in remand and despite being accused of murder, contrary to Section 4.2 of the Public Service Commission Discipline Manual for the Public Service. The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the three charges? Guilty or not guilty?
Not guilty.
Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunazidi kuifuatilizia haswa kikao ambacho kitakuwa kinaendelea katika majengo ya Seneti, na tutakuwa tunafuatilia kwa kina ili tuweze kujua hatima ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni ipi. Tuangazie taarifa nyingine.